Mafundi wa viatu eneo la Ewuaso Ng'ino wajitokeza kurai serikali ya kaunti ya Narok kuwajengea sehemu rasmi ya kufanyia kazi katika soko mpya linalojengwa, huku wakilalamikia kudhoofika kwa biashara zao. Gharama za vifaa vya kushonea viatu ni kubwa mno. Nguo za ngozi, gundi, nyuzi na vyombo vingine vya kufanyia kazi vinazidi kupanda bei kila wakati. Hii inawalazimu mafundi kutumia malighafi duni, jambo linalopunguza ubora wa kazi zao na kuwapunguzia wateja.
Kwa majina naitwa Matthew, na mimi ni mshonaji viatu. Tunapitia hali ngumu sababu ile material tunanunua ni bei kali, na kuna viatu zimekuja zingine za bei rahisi za mtumba. Sasa zimeharibu kazi yetu sana.
Sisi kama wafanyabiashara wa viatu tungeomba county government ya Narok watuangalilie mahali kufanya kazi. Tunaona soko imefunguliwa hapa, tungeomba nafasi mahali pa kufanya kazi, angalau tujihudumu kwa hii biashara yetu, angalau tufanikiwe kusomesha na watoto.
Mafundi viatu ni sehemu muhimu katika jamii yetu. Wanaistahili heshima, msaada na mazingira bora ya kufanya kazi. Ikiwa serikali ya kaunti ya Narok wataweza kuwasikiza na kuwasaidia, basi sekta hii itaweza kustawi na yatakayowezesha kazi yao kwenda mbele. Moses Sena, runinga ya Esupen, kaunti ya Narok.